Chaje? Latifa anauliza maswali mengi sana. Kiuhalisia kwanza sio jeshi la mtu mmoja. Kiuhalisia ninao wasaidizi wengi sana ambao wananisaidia kutimiza majukumu yangu kwenye idara, na ndio ambao kwa namna moja ama nyingine wananipa nguvu, jasiri na ubora wa kuendelea kufanya vizuri. Tofauti ya Simba na vilabu vingine, Simba sio kila mtu mwongeaji. Simba Sports Club mwongeaji ni mimi tu, wengine wote huko chini watafanya kazi za kuandaa mipango na vitu kama hivyo. Sasa vilabu vingine wote kambale, kila mtu ana ndevu, kila mtu anaonekana beberu. Ndio maana inaonekana kama wote hao wanashindana na mashine ya Ahmed Ally. Lakini kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia na ndio ambao wananipa ubora huu ambao niko nao. Niko na kina Chiko, kina Tobi, kina Rabi, kina Ringo, kina Blanco, wote hawa tunakaa tunasabana tunakwenda namna gani, lakini mimi ndio mbeba mabomu sasa na kuingia nayo mbele ya waandishi wa habari ama mbele ya wanasimba. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nao watu ambao wananisaidia, lakini tofauti yetu sisi na hao wengine, sisi kwetu kuna nidhamu. Nani azungumze, nani aandike kitu gani kwenye mtandao wake wa kijamii. Sio mnaishi tu kama kumbikumbi, huyu karuka kule, huyu karuka kule, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Matokeo yake ndio yanakuja kuonekana kwamba wale wako wengi, huyu yuko peke yake, alafu anawazidi.
Maana hata misemo ambayo huwa wanaitoa.
Ya, kila kitu sisi lazima tukae kikao. Ukitoa ubaya ubwela ambayo ilikuja tu, lakini misemo mingine yote na mipango mingine yote huwa tunakaa tunapanga bana, tufanye kitu fulani na kinakwenda. Hata ubaya ubwela baada ya kuitoa, baadaye tena tukarudi nyuma bana, hiyo ubaya ubwela imekubali, twende nayo. Kwa hiyo tukaipitisha kama pamoja, tukaondoka nayo.
Semaji, mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Al Hilal Tripoli, lakini mnaingia kwenye mechi ijayo kwenye siku ya ligi dhidi ya Azam FC. Mnatazamaje mchezo huu na Azam ikiwa kama wapinzani wakubwa pale juu kugombea ubingwa?
Mechi ni ngumu sana kucheza dhidi ya Azam FC ambao tayari wameshaimarika. Walianza vibaya vibaya na wenyewe wakawa wanagawagawa utamu huko nyuma, lakini baadaye wakajipata na sasa wako vizuri. Kwa hiyo kucheza dhidi ya wao hivi sasa ni ngumu. Kucheza dhidi ya timu ambayo tayari wameshakaa sawa sawa kwenye ubora wao ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo.
Wamewapeleka Zanzibar kwenye mechi yao, wamechagua kwenda kucheza Zanzibar na mnajua historia ya